Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni. Ni kwamba Ibraah bwana amekuwa akipewa maua yake kutokana na baadhi ya kazi ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo zinaonekana wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri kupitiliza. Yaani katika track ambazo zinafanya poa, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba hizi ambazo zimetoka hivi punde kutoka kwake Ibraah zote zinafanya vizuri sana. Hapa nazungumzia hizi ni kuna remix, alafu pia kuna ngoma ambayo ameshirikishwa. Ngoma ni ya Maua Sama akiwa humo ndani. Maua Sama bwana amewakusanya G Nako, Jaiva pamoja na Ibraah. Ngoma inakwenda kwa jina la Kariakoo. Hiyo ndo latest song kutoka kwa Ibraah, lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine ambayo aliitoa siku kama 4 hivi zilizopita. Hii ni remix ambayo ameshirikishwa na wakina na Mushizo. Hii ni remix ya Singeli ambayo inaitwa Wivu, moja kati ya track ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana. Sasa tukianza kuzungumzia issue ya wimbo wa Kariakoo, ambapo hii ni ngoma ya Maua Sama akiwa humo ndani kuna G Nako, Jaiva na Ibraah, ni kwamba hii pia imekuwa ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo watu wengi sana wamezizungumzia kwamba Ibraah amefanya poa sana humo ndani. Na pia kumekuwa na tetesi nyingine nzito sana. Hizi accusation bwana zinamhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba wadau bwana, kupitia hiyo video imeshaachiwa YouTube katika YouTube channel ya Maua Sama. E bwana, katika hiyo YouTube channel ya Maua Sama ni kwamba moja kwa moja kuna moja kati ya comment ambazo zimekuwa highlighted kutoka kwa jamaa anaitwa Prince Mosha. Huyu Prince Mosha bwana amekuja kuhisi kwamba amekuja kuweka wazi kwamba bwana, hizi collab ambazo Ibraah anashirikishwa, maana tunajua kabisa kwamba hivi karibuni Ibraah ameshirikishwa katika collab mbili na zote zimekuja mawe. Umeona, ukizungumzia ngoma ya Wivu ile ya Singeli ametisha sana, na ni moja kati ya ngoma ambazo mimi mwenyewe personally nazikubali. Yaani katika ngoma ambazo Ibraah amezitoa almost miaka 3 nyuma, hii hapa ni moja kati ya ngoma kali sana. Hakuna ngoma ya Ibraah ambayo mimi nimeshawahi kuona kwamba amefanya vizuri kupitiliza kuzidi hii aliyofanya ya Singeli. Ni moja kati ya track ya kibabe sana. Umeona bwana? Sasa hii imemletea sifa nyingi sana, lakini pia alivyokuja kuingia katika kolabo hii aliyoshirikishwa na wakina Maua Sama, G Nako pamoja na Jaiva, humu napo pia wembe ni ule ule, ametia verse moja nzito ambapo sifa zimemwagika za kutosha, na mpaka huko YouTube hata Instagram pia the same, ni kwamba sifa nyingi sana zimekwenda kwa Ibraah. Ibraah amepewa credit za kutosha. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amecomment YouTube katika hii ngoma, ameandika kwamba tatizo Ibraah ukimpa kolabo anaenda kujifungia ndani na kaka yake Harmonize wanatunga ili waje wakushambulie. Umeona bwana. Wadau wanakuambia kwamba kwa balaa ambalo analoimba Ibraah sasa hivi katika kolabo ambazo anashirikishwa na wasanii wenzie, watu wanaanza kuhisi kwamba bwana Ibraah anaundaga tume na Harmonize, akishashirikishwa anaenda kujifungia na Konde, wanasaidiana kuandika verse ili mkija kurekodi bwana hawakimbizeni wote, kutokana na hizi product ambazo sasa hivi zimeonekana kutoka kwa Ibraah. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba Ibraah bwana si haiwezekani akawa anaandika yeye mwenyewe mawe kama haya, kuna possibility kubwa kabisa anapata msaada kutoka kwa Harmonize. Umeona bwana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni miongoni mwa watunzi bora kabisa hapa Tanzania. Yaani ukizungumzia ni ambao ni wanajua kutunga, basi Harmonize ana uwezo huo. Kwa hiyo watu wanaanza kuhisi sasa hivi kwamba Ibraah bwana anatungiwa na Harmonize moja kwa moja. Sasa Ibraah mwenyewe amekuwa surprised, amekuwa very surprised bwana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshangaa kweli kweli, ikabidi mpaka amuite brother yake Harmonize aje amueleze kwamba bwana kaka, huku naona sasa hivi bwana wameshaanza kunisema vibaya, wanahisi kwamba wewe unanisaidia kutunga ngoma, ambapo Ibraah ameandika hivi kwa, ameandika ameweka kwanza, ameanza kwa emoji za kulia kwanza, yani kwamba kama vile anasikitishwa na hizi tuhuma ambazo zimeanza kusambaa mitandaoni kutokana na ubora wa kazi zake, ubora wa verse ambazo anatia katika ngoma ambazo anashirikishwa. Watu wameanza kuhisi kwamba Harmonize ndiye anayemwandikia. So Ibraah ameanza kwa kuweka emoji za kulia, alafu ameandika kwa herufi kubwa mwanzo mwisho kuonyesha msisitizo. Ameandika kwamba napata shida, nisaidieni kujibu. Jaiva, Maua Sama, G Nako na Estukizi. Wananchi hawajui kama verse naandika mimi mwenyewe ndani ya dakika 5 tu. Wanasema kwamba naandikiwa na mzee Konde. Umeona bwana, Ibraah mwenyewe ana claim kwamba hizi verse ambazo unazozisikia katika hizi ngoma ni kwamba uwaga anaziandika ndani ya dakika 5 tu pale pale studio. Lakini wadau kutokana na ubora wa verse hizo watu wanasema kwamba anaandikiwa na Harmonize. Kwa hiyo Ibraah amesikitika kwa hilo, lakini pia akamalizia pa kumtagi Harmonize, akamtagi hapa Harmonize afa kabisa, akaweka na emoji ya tembo, akasema kwamba Harmonize tembo, Wanakusingizia hata usivyoshiriki kaka. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Ibra mwenyewe imebidi ajaribu kuclear the air kuhusiana na hizi shutuma ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni kumuhusu yeye na hizi track ambazo amekuwa akishirikishwa. Na ukisikiliza kweli bwana, ukisikiliza ngoma kama hii ya Kariakoo, Ibra amepiga, ameweka verse kali sana humo ndani. The same pia katika ngoma ya Wivu ile ya Singeli pia mule ndo ameua kabisa yani. Umeona bwana, wakati tunafahamu kabisa kwamba hizi ni tabia za Harmonize. Harmonize ukimshirikisha waga anakujaga na verse yani verse za kutoka, sijui huwezi ukajua hata anazitoleaga wapi. Kwa mfano katika ngoma ambazo amefanya na Harmonize, ambazo Harmonize ameshirikishwa na Marioo, nadhani ukisikiliza mule kama Naogopa. Hebu niambie. Hebu niambie mwenyewe verse ambayo ametia Harmonize ile kwenye wimbo wa Naogopa. Kuna verse kali kama ile kweli ambayo umesha kuisikia katika mziki huu wa Bongo Flava kwa karne hii, kwa hii miaka 10 au 20 iliyopita? Ni moja kati ya verse zilizoshiba. Ngoma ya Naogopa bwana, ukisikiliza verse ya Harmonize, jamaa alikuwa ni mtu mbaya sana. Lakini pia njoo kwenye Dharau ambayo alifanya na Ibra pia. Harmonize alifanyaga verse, alitia verse katika ngoma ya Ibra inaitwa Dharau, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Sikiliza ile verse yote ile pale mwanzo mwisho, ni moja kati ya verse kali pia. Kwa hiyo kutokana na hizo tendency na history ya Harmonize kuwa mbaya katika verse kama hivyo, sasa hivi sasa hizi tabia tumeanza kuziona kwa Ibra, na ndio maana wadau wameanza kuhisi kwamba Ibra anaandikiwa hizi verse na Konde Boy. Umeona bwana, lakini sio tu labda ni mashabiki ndo wanasema hivyo, hata watu ambao wanashirikiana na Ibra wenyewe pia wamekuwa wakiappreciate the same thing kuhusiana na uwezo ambao Ibra ameuonyesha katika hizi ngoma ambazo anashirikishwa au wanashirikiana naye. Kwa mfano katika hii ngoma ya Kariakoo ambayo amefanya na Maua Sama, Maua Sama mwenyewe amepost, amemtumia Ibra hii ngoma alafu akaweka emoji za kucheka kisha akaandika kwamba ila umeua sana. Umeona bwana? Ehe, alafu Ibra akaja akamjibu hapa akasema kwamba bwana sema mbona mapema kabla hata mashabiki hawajaamua. Kuna huyo Ibra ameandika hivyo kwamba Maua Sama amemsifia Ibra mapema sana, angesubiri kwanza mashabiki wenyewe waamue. Kwa hiyo ngoma imetoka, mashabiki ndo akaja kuamua hivyo kwamba wameanza kuhisi kwamba hizi verse anazozitia Ibra katika hizi ngoma zinakuwa mawe kiasi hiki, wanahisi huenda Konde ndo mwandishi au wanashirikiana, wanaunda kamati, wanaunda tume, wanajifungia, wanachonga verse kali kuwazidi ili Ibra akienda huko akawaumize wenzie. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Unahisi kwamba inawezekana ikawa kweli Ibra anaandikiwa na Harmonize au ni kwamba tu Ibra yuko na hiyo talent, kwa hiyo anatakiwa tu apewe maua yake? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.